Mgombea wa urais wa shirikisho la soka nchini FKF Hussein Mohamed ameshinikiza uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya soka na mageuzi ya uongozi wakati Kenya inapoelekea kwenye uchaguzi muhimu wa FKF. Akizungumza baada ya mchuano wa gavana wa Elgeyo Marakwet, Mohamed amesisitiza haja ya kujengwa kwa viwanja zaidi ili kukuza vipaji vya vijana. Wakati huo huo, ameitaka bodi ya uchaguzi wa FKF iliyoapishwa leo kuhakikisha uchaguzi huru na haki na kuzingatia sheria za Kenya.
Nafaa tuweke rasilimali ya kutosha kujenga hizi viwanja ndio vijana waweze kupata ile mapato yao kutoka kwa mpira. Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya hatujaweza kujenga viwanja za kutosha, but most importantly ni pia tukijenga infrastructure tuweke uongozi bora. Bila uongozi bora hatuwezi kuendeleza mpira, and I think it all starts with these elections ambazo zinakuja.
Talanta Kenya tuko nayo kubwa sana. Talanta iko hata hapa, nimekuja hapa nimeona wachezaji wako vizuri sana. Kitu ile hatuna ni kutoa hii talanta nje, na hiyo ndo tunataka hiyo change sasa ya kusaidia vijana na kuwapatia.